Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa wasiwasi umeendelea kushuhudiwa mtaani Kibra baada ya tukio la hapo jana ambapo mali iliharibiwa na kisha mapigano kati ya magenge mawili hasimu kushuhudiwa baada ya maandamano. Wafanyabiashara katika mtaa huo wamelalamikia hasara waliopata katika biashara yao kufuatia moto uliozuka jana na kutaka serikali kuwafidia.
Incident ya jana, maandamano nini, hatujafurahi. Juu hapa ndio mtu anapata riziki yake ya kidogo. Kwanza venye sasa unaona maisha imekuwa ngumu, hakuna kazi, hauna pesa. Hii biashara ndo unafanya nini? Unategemea. Sasa tukijichomea sisi wenyewe haionyeshi picha mzuri. Ndio nilikuwa naomba serikali, najua serikali inatuona. Hakuna venye, hatuna hata namna, vitu zote zimechomeka. Sisi ni wakazi na tuko na mabiashara huku. Hii ndio biashara inatuingizia jinsi venye tunaweza ishi kwa maisha. Sasa biashara yote unaona zimechomeka. Mimi mwenyewe kama nilichukua loan ndio nianzishe biashara, watu wa loan hawatataka kujua biashara yangu imefanya nini, imechomeka.
Kila kitu hapa yote nini imeungua yote, iliporwa kwanza, alafu wakakuja wakachoma vibanda. Sisi tumeumia zaidi, watu wa biashara wa pande hii kabisa, hakuna mtu ameokoa chochote. Sisi tumeachwa vile vile tuko, hakuna kitu yoyote tumepata. Sasa tunang'ang'ana tuone nini vile maisha iko ngumu hivi, hata hatujui tunaweza fanya nini, hatujui tunaweza anzia wapi.
Hapa ndio tunalisha watoto wetu, ndio tunanunua unga, ambapo hiyo maandamano ilikuwa ya unga, sio ya ukua kubeba vitu za wenyewe na kuchoma mali ya wenyewe. Na wenyewe wachaonekana kama wangekuwa watu mzuri wanaongoza, wasiongoze Kenya na kifua, waongoze Kenya na amani, wafike karibu na hao watu wetu wenye wamechomewa na wenye wamebebewa vitu, waongereze, wawainue, wasiache hivyo. Ama wakitaka basi maendeleo iende mbele, wanyamaze tu.